Hiyo ziara ambapo kuanzia sasa hivi kama ulivyoona anakuja kwa ziara maalum ya kikazi ikiwa ni mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuna mengi kweli ya kuzungumza kuhusiana na hii ziara, hasa suala la ukuaji wa diplomasia ya mataifa hayo mawili, yani Tanzania pamoja na Marekani. Hapa Kitivoni leo kwenye Tochi ya Central tunazungumza na mchambuzi wa masuala ya kitaifa na kimataifa anaitwa Juju Martin Danda. Kwanza tupate hapa makala fupi.
Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris anatarajiwa kuwasili nchini leo kwa ziara ya siku tatu. Kamala ambaye ni mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa la Marekani kushika wadhifa huo, anatarajiwa kuwasili nchini kutokea Ghana akiwa katika ziara mataifa matatu ya Afrika ambayo itamfikisha pia Zambia. Anakuja nchini kwa mwaliko wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kama Kamala alikuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya Tanzania kuwa makamu wa rais na pia ameweka historia nyingine kuwa rais wa kwanza mwanamke katika taifa letu. Kamala anaitembelea Tanzania na mataifa hayo mengine ya Afrika ikiwa ni ziara ya kwanza kiongozi wa juu wa Marekani tangu utawala wa Rais Joe Biden uingie madarakani. Kwa hiyo ziara yake nchini ni uthibitisho wa uhusiano mzuri kati ya Tanzania na Marekani na matokeo ya jitihada za Rais Samia kukuza na kuimarisha diplomasia na ushirikiano wa kimataifa tangu aingie madarakani. Kwa mujibu wa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Stergomena Tax, ziara hii muhimu pamoja na mambo mengine inalenga kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani, hususan kwenye maeneo ya kimkakati kama vile biashara, uwekezaji, utalii, elimu, afya na utunzaji wa mazingira. Amebainisha kuwa Marekani imechangia kwa kiasi kikubwa uwekezaji nchini kwa kuwa na miradi 266 iliyosajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 4778.6. Katika kuendeleza na kuimarisha ushirikiano huu kati ya Marekani na Tanzania, Disemba mwaka jana, Rais Samia alikuwa miongoni mwa viongozi wa Afrika waliokutana na Rais Biden jijini Washington DC na kuzungumza naye masuala kadhaa kuhusiana na ushirikiano kati yao.
We know, of course, and many Americans have appreciated the incredible natural wonders of Tanzania, be it the Serengeti or Mount Kilimanjaro, where many Americans have traveled and come back with stories that have lasted a lifetime in terms of the memories. You, of course, in Tanzania have a vibrant multicultural society stretching from the savannah of the mainland to the beaches of Zanzibar. So we do appreciate all that Tanzania represents, both historically and in terms of just the natural beauty of your country. And over 60 years ago, we, the United States, sent some of our first Peace Corps volunteers to Tanzania. And the relationship, of course, has grown stronger and warmer ever since. And we've seen great progress during this time, but we also recognize there is more to do. I'm looking forward to our discussion today. There are three areas that I know we will focus on in particular. One is with regard to what we will do together to strengthen democracy. And we welcome the progress that you have made during the course of your leadership, and in particular the work you have done to empower women leaders in Tanzania, and the work you have done to support human rights. Our conversation will also cover the importance of the economic growth of Tanzania, which I know is one of your highest priorities and a main purpose for your visit to the United States. We welcome, of course, the attention you are giving to that, and that the focus of this trip includes in the United States focusing on the investment opportunities as it relates to the economy as a general matter, but also in the area of tourism.
Ni kutokana na mwendelezo huo na uhusiano mzuri, Makamu wa Rais Kamala anaitembelea Tanzania kudumisha na kuendeleza kuona fursa za kuimarisha ushirikiano katika nyanja hizo zilizotajwa hapo juu na nyingine kwa manufaa ya mataifa hayo mawili. Wakati tukiendelea kumsubiri mgeni wetu atue rasmi katika ardhi ya wapambanaji 255, hapa Kitivoni tupo na Juju Martin Danda, mchambuzi wa siasa za kitaifa, kimataifa na masuala ya kidiplomasia.
Tutazungumza kwa utuo kuhusu ugeni huu mkubwa wa nchi. Karibu sana Kitivoni.
Karibu sana Central.
Asante sana.
Karibu wewe mwanafamilia wa Central, unaweza kutuma maoni yako au maswali kwa Juju Martin Danda hapa. Namba ya simu utaiona hapo hivyo chini. Andika jina lako na wapi ulipo, alafu tiririka na aidha maoni au maswali. Karibu sana. Mimi naitwa Barbara Hassan, ni Baby Kabaye. Na hii ni Central.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za jioni. Tunazungumza mgeni ambaye atakuwa anawasili muda sio mrefu, lakini tungependa kuzungumzia sana picha nzima. Sawa. Kwanza ni tuanze na faida ya ujio wa makamu wa rais Kamala Harris kwa Tanzania. Tusiangalie sana, jua ametoa milioni 100 dola Ghana kutokana na vile kuwasaidia na masuala yao. Tuangalie kwa Tanzania faida. Baada ya hapo tuangalie hasara zipo.
No, nashukuru sana. Kwanza tukianzia nyuma kidogo, wakati rais wetu mama yetu Samia Suluhu wakati ametembelea mwaka jana Washington DC, akaenda Los Angeles, alipata fursa ya kuweza kuonana na Madam Kamala Harris. Miongoni mwa vitu ambavyo waliweza kuzungumza kimkakati ni kuendeleza kukuza uchumi wa nchi ya Tanzania, na kuna maeneo mahususi ambayo walijaribu kuyatazama. Moja, kulikuwa na swala la demokrasi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba panapokuwa na demokrasi maanake ni kwamba uwezekano wa uchumi kukua ni jambo ambalo liko wazi kabisa, maanake kutakuwa kuna migogoro na kadhalika. Lakini pili, walizungumza swala kwamba tuna vivutio vingi sana vya utalii, tuna vivutio vingi vya utalii. Lakini tatu, nadhani mama amemfuatilia sana, amekuwa anatamani sana kuona bara la Afrika lionyeshe mfano la kufanya women empowerment.
Mama yupi amemfuata mama yupi?
Mama yetu makamu wa rais wa Marekani Harris, na ukiona kimkakati kabisa amekwenda na yeye amekuja na swala hili la swala la women empowerment amelizungumzia na amekuwa analirudia, na mama ukimwangalia kwa kiasi kikubwa ametengeneza fursa ya kuwaonyesha Watanzania na hata bara la Afrika na hata duniani kote kwamba wanawake wakipewa fursa wanaweza kufanya vizuri.
Okay, Harris yes.
Na tumeona mfano mzuri samani, tumeona mfano mzuri, tumeona namna hali ya kisiasa ilivyotulia hapa nchini, namna ambavyo ameshikana na viongozi wa kisiasa wa masuala ya upinzani, na namna ambavyo anafanya kazi, namna anavyoungwa mkono. Kwa ni mwanamama wa kuiga mfano. Nadhani na ujio wa makamu wa rais wa Marekani amekuja kwa mtu akijua kabisa ni mtu sahihi na ni mtu ambaye ameonyesha njia. Sasa faida ziko nyingi sana. Tunapozungumza hapa saizi, dunia kwanza nzima inatazama ujio mzito wa makamu wa rais wa Marekani. Dunia nzima. Marekani wenyewe sasa hivi wako macho kuangalia makamu wa rais yuko hapa anazungumza nini, ni kitu gani kinachoendelea hapa. Hii pekee ni fursa ya kufungua milango ya kibiashara, na hasa ukichukulia kwamba Tanzania tumepiga hatua kubwa sana hata katika masuala ya digital transformation, ambayo katika nchi mbalimbali wanapenda mambo yakishakuwa yakiwa katika sura namna hiyo. Na katika bara la Afrika tunaona nchi pekee ambazo zimefanya mambo ya public service digital transformation. Katika lugha ya Kiswahili sijui nisemeje,
Wasijali, Watanzania wamejua siku hizi, wanaelewa. Dijitali wanaelewa.
nashukuru sana lakini
Mabadiliko ya kidijitali, wanaelewa Tanzania, sawa.
Tanzania tuko juu sana sasa hivi. Tuko juu sana sasa hivi. Na ni nchi nne sasa hivi ambazo zimekuwa graded kwa mujibu wa taarifa ya World Bank Index. Wamesema kuna Uganda, kuna Egypt, kuna Cape Verde na Tanzania. Kwa hiyo tunaona kabisa hata masuala ya utandawazi Tanzania, kujua uchumi unakwendaje na kadhalika. Dunia iko kwenye, kwa sababu sasa hivi dunia iko kwenye kiganja.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ufupi kwamba Ujio huu ni fursa kubwa na Tanzania tunapaswa kuitumia vizuri fursa hii katika yale ambayo tutataka yatekelezeke na yale ambayo tulishawekea mkakati, sababu dunia inafuatilia.
Ni sawa. Nakumbuka unavyosema ni kweli, kwa sababu labda kasoro kidogo, Wamarekani wenyewe kujua foreign policies huwa hawasumbuki sana na wao. Wao wakitaka kujua, wanataka kujua kwa nini sijui tumeshambulia nchi fulani, kwa nini hivi. Lakini sioni kama hiyo ni core interest yao. Hiyo inakuwa foreign policy, sio kitu ambacho wamemark sana. Ila nitakwambia kitu ambacho watakuwa wamesikiliza sana, ambapo hili limeleta kidogo hali ya sintofahamu. Sasa hivi ukiangalia moja, Marekani amekuja, ni rafiki kama umemsikia Rais Kamala amezungumza, rafiki miaka 60 na zaidi kati ya Marekani na Tanzania kwenye ushirikiano, sawa, mahusiano yetu, okay, na ushirikiano wetu.
Naam.
Lakini pia sasa hivi watu wameanza kuwa, wanaweza kusema wamefumuka kuona kwamba usaidizi au fursa hizi ambazo zinatoka kwenye nchi za magharibi zinakuja na masharti makubwa, zinakuja na masharti magumu ambayo yanaweza kudidimiza. Wakiangalia sehemu zingine ambazo zinatoka, labda seme fursa zingine upande wa magharibi ambao sasa hivi tunao wa China, pia Wachina ni marafiki zetu. Kumbuka kupitia Dr. Salim Ahmed Salim ambaye ndo alienda akatusimamia pale kwenye ile kiti wanasema permanent seat of the UN. Yeye ndo alisema kwamba anakubali, hataki kumtoa Mchina, Mchina atabaki, na mpaka leo Mchina anaona Tanzania ni mkombozi wake. Mao Zedong alikuwa rafiki mkubwa wa Nyerere, kwa hivyo tunaweza kusema pia tulikuwa na urafiki mzuri wa China. Kwenye upande wa ukomunisti ambayo tumekuwa na watu ambao walisaidia Afrika wakati wa kupigania uhuru na ukombozi. Urusi hawezi kuisahau. Wa Tanzania wengi, wa Afrika wengi wameenda kusoma Urusi bure, wamepata kufundishwa bure na masuala. Kwa hivyo kuna ule urafiki kati ya magharibi na urafiki sasa hivi wa huu hapa wa mashariki na magharibi, nikimaanisha west na east. Policies, tunaangalia policy, sera hizo. Wengine wanasema Wamarekani wanakuja lakini masharti yao, tunaweza kubebana na masharti yao, fursa zitafunga vipi? Kumbuka kulikuwa kuna AGOA, sasa hivi AGOA huisikii tena. Je, ni bidhaa ngapi ambazo zinatoka Tanzania sasa hivi kweli zinafunguliwa nje ukienda Marekani? Na
AGOA wanamaliza I think mwaka huu au mwaka ujao.
lakini nafasi zimepungua zaidi kuliko vile ambavyo ilivyoanza.
Aha, before, okay.
Inamaanisha ni ufinyu. Mkiangalia sasa hivi unaweza kuwa na biashara kubwa ambayo inaenda labda China au inaenda maeneo mengine kuliko kuingia soko kubwa la Marekani. Kwa hivyo sasa tuangalie upande huo, policies na sera. Je, is it bora tushikamane magharibi au tuendelee mashariki ambao wote na wote tumewajua? Ukianza kusema tumejiona tangia zamani, nimekupatia mifano. Karibu sana.
Yeah, asante sana. Kwanza nirudi nyuma kidogo. Miaka ya nyuma kidogo, Marekani au nchi za Europe zikisema zinakuja kuwekeza, mara nyingi walikuwa na mkakati kama mkakati maalum ambako tulikuwa tuna kasense. Walikuwa wana focus sana kwenye masuala ya usalama, kuwa na strategic partnership ya masuala ya security, kwamba inawezekana tukawa na vikosi na kadhalika. Lakini huu uongozi, huu utawala wa kina Joe Biden ambao wameingia madarakani sasa hivi wameanza kufocus kwenye masuala ya development, mambo ya maendeleo kwenye grassroots level, kuanzia chini kabisa. Kwa hiyo unaweza kwamba kuna transition hiyo imeshaanza kuonekana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna sababu tuweze kuwa huru, ni nani tashirikiana naye, kuliko kuanza kusema kwa sababu na zile historia wakati mwingine vitatusaidia. Mimi niseme mfano tu. Ukichukua Marekani, Marekani sio mshindani wetu. Lakini kuna mataifa mengine ya China, kuna vitu vingine of course wanatusaidia, tunashukuru sana katika mambo mbalimbali na wanaonyesha ukaribu wetu, lakini kuna vitu vingi sana ni washindani wetu. Toothpick inaweza ikatengenezwa hapa, kuna sababu gani ya kuweza kuimport? Kuna viatu, kuna na mpaka karanga zinakalangwa, zinakaangwa, zinakuja zinauzwa. Vitu ambavyo Mtanzania wa kawaida angeweza kuvifanya na ingekuwa ndio fursa na Mtanzania kuweza kuvifanya.
Lakini wanajenga SGR, wanajenga mabwawa makubwa. Usiangalie toothpick ambayo hiyo teknolojia ya Mchina inatumika sio tu Afrika lakini pia Marekani kwenye masuala ya industrialization.
Wala mimi sijakataa hilo. Yaani hoja yangu mimi sijakataa hilo. Lakini nimesema hivi, hizi alliance kwa sasa hivi ndio nilichokisema kwamba hakuna sababu. Sisi tunaangalia wewe utashirikiana nini.
Na sasa hivi ni two way traffic, sio kitu kwamba wewe utapewa tu, ni two way traffic. Ni two way traffic kwamba of course huyu atataka wekeze, atataka kusaidie na yeye benefit, akupe mkopo, utalipa hata kama ni masharti nafuu na vitu vya namna hiyo.
Na je, huyu anakupa na masharti, anakuambia sasa nikikupatia hii nahitaji uende hivi.
Kwa nacho
Wewe ukimwambia mimi hapana, mimi hizo vitu hainihusu. Kwa sababu unajua sio ushirikiano wote ambao unatoka na kwa sababu ya biashara. Unaelewa, kama barter trade kwamba utanipa toothpick nitakupa mbao, umenielewa? Au nitakupa leather, yani kimaanisha yani ngozi, utanipa viatu. Hapana. Kuna mwingine anasema basi mimi sikiliza, nitakusaidia kwenye hiki na hiki na hiki, lakini sasa nataka hivi, msivae nguo rangi nyekundu, lakini hii nakupatia msaada huu. Au nakupa msaada huu, unasema hivi sasa hivi sitaki kuona kwa mfano tu labda unaabudu Kristo kwa mfano, nataka nchi yote sasa iwe tuseme Waislamu au wapagani, kwa sababu hizo masharti ambayo haiko kwenye biashara, yani huwezi kuona kwenye simu au kwenye ngozi. Natoa tu mifano. Sasa kuna masharti mengine ambayo yanakinzana na mila na desturi za kwako wewe Mtanzania, lakini je, unasema nitupe utu wangu ili kwa sababu unanisaidia na maji na labda umeme labda mafuta ili nikubali hivyo, au ndio au nisivae nyekundu wakati nyekundu ndio rangi yetu ya familia au ya dini yetu au nini? Basi hizo ndo nasema. Lakini kama ni biashara tu kwamba uza ninunue, leta pesa nipatie ngozi, leta kiatu, ni hujali nimevaa nini, hujali mila yangu wala chochote. Je, hayo masharti nilikuwa nazungumza
masharti mara nyingi ni sisi wenyewe tunafanya iweze kuwepo.
sisi kama Tanzania au sisi kama binadamu?
Sisi wenyewe au sisi kama Afrika ndio tunaokaribisha masharti yawepo.
Okay.
Lakini tukifika katika hatua ambayo tukijitambua vizuri, tukaelewa kabisa kwamba masuala ya mashirikiano, tufungue milango kwa yote ambaye atakuwa na jema aweze kulileta, na sisi tumuonyeshe pia wema wetu katika upande moja ama nyingine. Maana ni kama nilivyosema, ni two way traffic, ni njia mbili. Sasa ukishakuweka kwamba mimi nataka njia line na mtu fulani, na mtu yule akajua kabisa kwamba wewe ndio wa kwake, atakuwekea masharti yoyote tu. Atakwambia bwana, hili nikupe hiki, wewe fanya hiki, hili nikupe hiki, wewe fanya hivi. Lakini kitu cha muhimu, we have to gauge. Lazima tupime. Lazima tupime. Maana yake isije kafikia tukarudi kule kule tena. Tukaanza wanakuambia pipi tamu, unapewa pipi, lakini wanakunyang'anya kitu kikubwa ambacho kina thamani kama watoto wadogo. Nafikiri tumeshafika katika hatua, tumeshatoka katika hatua hizo bara la Afrika. Sasa hivi focus ni kwamba tunaangalia ni nani ambaye yuko willing kucooperate na sisi katika nini, kwa sababu Tanzania ina fursa, ni nchi ambayo ina fursa na kila mtu angependa kuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania.
Sana.
Hii ni economic hub, ni hub ya kibiashara. Tuna bandari ambayo meli zitafika hapa. Tuna bandari tatu kubwa muhimu sana. Kila mmoja anatamani kuja hapa. Tuna sababu gani ya kumpigia magoti mtu kwamba tupe ili iweze kuwa hivi? Tanzania leo tukienda kama watu wanataka kuwekeza hata kwenye kilimo, tuna hekta milioni 40 ambayo ni asilimia 45 ya ardhi yote ya Tanzania ambayo inafaa kwa ajili ya kilimo. Tuna water bodies ambayo tuna bahari, tuna maziwa, tuna kila kitu. Ni kilomita za mraba 241,000, sawa na ukubwa wa nchi kama ya Uganda. Kote huko ni mali, kuna uvuvi, kuna na vitu vya namna hiyo vipo. Tuna gesi, tuna nini? Tuna sababu gani ya kutojitambua tumpigie mtu magoti?
Tuna gesi, madini, mambo mengi.
Sasa nadhani uongozi tukifikia hatua tukasema tuna fursa nyingi za utalii na kadhalika, tuna rasilimali watu ambao ni waaminifu. Unajua sisi tu ni moja ya nchi ambayo tumekuwa graded kama ni nchi yenye amani na watu ambao sio wajanja wajanja kama walivyo nchi, I'm sorry, kama Nigeria and so forth. Umenielewa? Kwa hiyo hapa ni mahali salama. Hata nadhani hata alipokuja leo nafikiri atasema Kenya vipi, sema Kenya kuna maandamano. Akienda Uganda anasema Uganda, anasema kuna mswada the guy, kuna the guy and so forth. Inaonekana kwamba nchi yetu sasa hivi ni nchi ambayo iko very focused na mama yetu, unaona mipango yake na hata ujio wa mama manake na hata makamu wa rais, na nadhani kuna kitu ambacho nadhani kitakuja kuzaliwa kitu kubwa chini ya utawala wa mama ambacho mimi na imani kabisa, kwa sababu bara la Afrika hili tumekuwa na marais wa kina mama mpaka sasa hivi nadhani 10 hivi.
Kule Malawi tumekuwa na Central Africa Republic pale nadhani kina Catherine, tumekuwa na Liberia 2005 mpaka 2011 mama yetu Ellen.
Republic, Liberia. Yes.
Tumekuwepo na kule Mauritius pia vile vile. Of course wengine ni walikuwa ni marais wa muda mfupi wa mpito.
Yeah, Ethiopia, yani hata pia wengine wanakuwa ceremonial.
Ethiopia, ni mpito hata pale mama yetu Masepe nafikiri pale South Africa, lakini of course ile ilikuwa ni mpito muda mfupi tu, makamu wa rais na Rais Thabo Mbeki hawakuwepo.
Yes.
Sasa hii rekodi ya mama na namna anavyoendesha nchi, ameenda makamu wa rais amekuja pale Ghana. Najua Ghana mara nyingi hata marais wa Marekani wanavutiwa, lakini kitu kikubwa kinachowavutia sana Ghana ni ile historia ya utumwa, lile lango kubwa la kusafirisha watumwa kwenda Marekani na kwenda visiwa vya Caribbean Islands.
Watumwa.
Kwa hiyo mara nyingi wanapenda kuvisit, na ndio maana sasa hivi hata amesema hapa jana wanaangalia vitu vya namna hiyo.
Wanaangalia historia yao, ndio.
Lakini sisi strategically kuja hapa, there is democracy sasa hivi wanaiona, there is peace wanaiona, kuna fursa kubwa za uwekezaji, na nafikiri na ile filamu ya mama inaitwa nini, nafikiri imefanya kazi kubwa sana.
Royal Tour.
Kwa hiyo kuna fursa ambazo ni kubwa kabisa. Mimi nadhani Tanzania tumeshavuka hiyo hatua ya kutaka kupiga magoti, na nashukuru hata Mwalimu Nyerere halikataa kumpigia mtu yoyote magoti, na hata marais waliofuata ulikuwa ni utashi tu wa mtu mwenyewe aone labda aliendeshe taifa liende hivi na kadhalika, lakini kiuhalisia mimi nawashukuru marais wetu wametufikisha hapa tulipo, na tuko salama na tuko kwenye mwelekeo sahihi.
Asante. Okay, wakati tunafunga labda kama nimependa vile umeangalia kuhusiana na Ghana, wakati Rais wa Ghana alikuwepo pale na Kamala Harris, nzuri sana walifanya press conference, ila kuna swali moja limeleta utata.
La mwisho ambalo mna dakika moja tu ya kulijibu.
Asante.
Haya.
Tata, la moja tu, na iliulizwa na mwandishi kutoka New York Times. Alikuwa anauliza kuhusu haki za binadamu, sawa, na haki za watu ambao wana mahusiano ya jinsia moja. Akamuuliza Kamala Harris pale kwamba Marekani, tunajua misimamo ya Marekani kutokana na watu kuwa na mahusiano ya jinsia moja na haki zao za kuwa na haki kama binadamu. Akamuuliza naye rais wa Ghana. Kwenye ukichambua, rais wa Ghana alizungumza vizuri sana kwamba kuna mswada ambao iko kwenye bunge, baada ya bunge itarejesha na tajua vile kama tasaini hiyo mswada wala nini. Hilo swala linaonekana kama limezunguka sana, kuna ajenda kwa sababu juzi tuko tulisoma pia nchi ya Kenya waliulizwa hiyo na rais na balozi wao wa Marekani akasema kwamba hatuko hapa kuharibu kufanya chochote. Kwa hivyo inaonekana, je, tukiulizwa hilo swali
Juju, sekunde 30 tujibu.
Naam. Ni kwamba kwanza Mama Samia Suluhu ameshatoa msimamo na serikali kwa ujumla imelizungumzia swala hili. Ni kwamba kwa taifa letu, kwa tamaduni zetu, hakuna watu tunaosema ni kundi la watu fulani na wako wazi na wanaliunga mkono swala hili. Kwa hiyo kwa taifa letu ni jambo ambalo halina mjadala, kwa sababu hatuna hayo mazingira. Wapo mazingira nchi zingine kuna watu wanasema sisi tupo na tuna haki, wanataka swala hili kwamba kwa sababu ni nchi za demokrasia watu wakalijadili, lakini kwetu sisi hakuna. Sana sana kuna kusikia tu, unasikia pale, unasikia na vitu vya namna ile. Nadhani serikali yetu imeshatoa position.
Juju Martin Danda, asante sana kwa kuja kwenye Central. Nadhani tutakuhitaji tena siku nyingine kwa sababu ya baada ya saa tuje tufanye tathmini.
baada ya safari tufanye tathmini. Exactly.
Yeah.
Sawa sawa Juju, hiyo tumesha kubook.
Nashukuru, asante.
Okay, sawa. Tuende kwenye status hapo, alafu tuna viwanjani. Usahau leo ni Jumatano, kwa hiyo